Nishakwambia sikuhitaji. Alafu sasa kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu. Kwani uelewi wewe? Shenzi. Shogangu, bora hata nilivyokuona hapa. Maana mguu ulikuwa wako hapa.
Make kwanza ncheke. Haya, mguu wako ukawe wangu vipi shoga yangu na wewe?
Ah, nadhani umenielewa. Shogangu, jana nimetoka zangu kuoga usiku, nimefua kinguo changu kama unavyonijua, nikakitepeka pale juu, nikakianika. Kuingia ndani nimechekicheki movie, natoka nje sijakikuta. Na wala sijui nani kachukua.
Kwa unataka uniambie umemaliza pale kufua mwenyewe, umetoka hukioni.
Na ninawaza huyu aliyochukua alikuwa na lengo nalo gani? Na kwa nini aichukue nguo yangu mimi? Tupo ngapi pale? Kwa nini achukue nguo yangu mimi? Yaani mpaka sasa hivi mwenzako kichwa chote hakipo sawa.
Maana kwanza mambo yako yanachosha. Ila na wewe umezidi sana mdomo. Yaani mdomo huo ndio unakuponza. Ukute ushachambana huko, unawajua wenzako wametoka kwao wameaga. Wewe mwenzangu na mie.
Shogangu, hapa mjini kuna muda watu wengine wakikuboa, acha tu wachambe. Ukikaa kimya sana watakutia hadi kidole cha miguu. Yaani hapa hata kama wameichukua hiyo nguo, unafikiri wanaweza kuniroga? Silogeki. Kwetu ngende kwa babu yangu. Unanirogaje kwa mfano? Waache waichukue.
Mbona hatari?
Haya, na wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa natoka huko na kuja nyumbani kwako, angalau nije nikusalimie, maana upigia simu upokei na kutumia meseji ujibu. Nikasema ngoja nikamuone huyu ana shida gani.
Ndio shida ndio hiyo shoga yangu.
Ndo nashangaa kukutana na wewe hapa.
Shoga yangu, wala usijali.
Yangu.
Alionikuta ndo hayo, lakini sasa tuendelee na safari. Kama ulikuwa unakuja kwangu shoga yangu, twende.
Hai mwenzangu, si tushakutana hapa tayari.
Wala siliziki. Yaani mguu kwa mguu mpaka ufike kwangu. Ukanywa hata kimaji. Upo.
Wewe nawe tena.
Ah, twende bwana wewe. Hivi na wewe tena.
Haki ya Mungu jamani.
Umeficha nini nyuma? Hii si nguo yangu hiyo.
Nguo yako
Ndiyo nguo yangu niliyokuambia imepotea. Afu kachukua huyo mpuuzi.
makubwa.
Hebu nipe pe. Umeipata wapi? Eh? Wewe mbona unapenda kunifuatilia sana? Wewe mchawi eh? Umetumwa? Lengo lako uje kuniloga au? Sina kuuliza wewe. Au najibu? Mpaka utaniambia hii nguo umeipata wapi? Niambie nguo umeipata wapi? Umeipata wapi hii nguo?
Asia, kuna nini hapa? Hebu acha. Ni kitu gani mnafanya barabarani hapa? Eti sinauliza?
Muulize huyo mpuuzi.
Asia. Kuga. Nini sasa hiki?
Ni wanawake tu rafiki yangu.
Ndio barabarani hapa mkunjane? Hamuoni kama mnajidhalilisha nyewe wenyewe?
Wewe unajua wanawake.
Ah, tuondoke. Bwana Kuga, nakusikiliza.
Bwana Paucho.
Ah.
Nimekuita hapa, nadhani tukio liliona lile yule mwanamke kashika ile nguo.
Yeah, of course niliiona ile nguo.
Sasa lile tukio lina uhalisia kwa sababu mimi ndo nilioiba ile nguo yake ya ndani yule mwanamke.
Yaani ulikuwa umeiba nguo ya mwanamke?
Ndio.
Ya Asia. Sasa uliiba kwa dhumuni lipi? Na kwa nini uibe?
Wewe acha tu. Niliiba ile pesa ndani ile nguo kwa sababu mimi yule mwanamke nampenda.
Ndio ukaibe nguo. Yaani ukaibe nguo yake? Hivi mbona michezo ya hatari sana ndugu yangu? Hivi ashumi pale nisingetokea, kingetokea kitu gani? Au angekuitia mwizi? Na ushahidi unao. Kingetokea kitu gani? Yaani kumpenda Asia ndio mpaka ibe nguo yake. Unajua nihuzunishe kwa sababu wewe unajaribu kumpenda mtu ambaye hakupendi na hakuhitaji. Kwa hiyo lazimisha kumpenda mtu ambaye hakupendi.
Kwa sababu yani ile nguo mimi nikichukua, nilivyokuwa naye nilikuwa na imani kama nipo naye Asia mwenyewe. Yaani ndio ilikuwa kama faraja yangu. Na kingine nilijua ile nguo nikiichukua Asia atanifuata mpaka nyumbani, mpaka magetoni.
Ndugu yangu naona unazidi kuchanganyikiwa.
Lakini kilichotokea rafiki yangu ndio vile nimeathirishwa.
Wewe ni uchizi, tena utaila kabisa. Yaani mkikaa maskani huko na wenzako wajinga wajinga mnashauriana vitu vya kipumbavu kama hivyo. Hebu achana biashara hizo bwana Kuga. Wewe cha msingi tafuta mwanamke ambaye unaona ukimpenda atakupenda. Haina haja kung'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi wewe. Achana itikadi hizo ndugu yangu. Mwanamke kama hakupendi hakupendi tu. Usiforce. Asia aonekana kabisa hakupendi na hakuhitaji. Kwa sababu angekuwa anakuhitaji asinge kuzalilisha pale barabarani. Sisi tunaelewana?
Nakuelewa ndugu yangu, lakini mimi nadhani kuna jambo unaweza ukanisaidia kama rafiki yangu.
Jambo lipi?
Yaani kwa sababu najua kimbilio langu mimi ni kwa wewe rafiki yangu. Kwa hiyo kama jambo lile kwangu mimi limeshindikana, nilikuwa nakuomba wewe uende kwa Asia. Ukamwambia hisia zangu jinsi ninavyompenda, pengine atanikubalia.
Unajua sasa bwana Kuga wewe unanifahamu kama mimi kipikipiki posta. Watu wa mjini wanasema kuwadi. Kwa hiyo mimi sasa niwe kuwadi wako sasa. Niende nikakutongozea Asia. Si ndio maana yake? Mwanangu unanichukuliaje?
Hapana, wewe si rafiki yangu. Kama rafiki yangu siwezi nikarudia tena kukuambia kwamba nitongozee mwanamke mwingine. Yaani mimi nampenda Asia. Naomba tu unifanyie kwa Asia tu basi. Yaani mimi nikimpata siwezi nikakutuma kwa mtu yoyote.
Kwa hiyo hebu niambie, tuache utani. Asia unampenda kweli au tu ndio unataka ile uchape ulale mbele?
Na ndio maana nikaiba mpaka nguo yake ya ndani nikawa naye. Ina maana nisingekuwa nampenda, nisingeibeba ile nguo.
Yaani kwa namna unavyozungumza, yaani dhahiri shari kweli unampenda. Lakini sasa mimi naweza nikakusaidia. Lakini usije ukasema unampenda kumbe unataka kumchezea mtoto wa watu. Alafu mwisho wa siku mimi ndio nitakaye kuja kupoa lawama zote.
Hapana. Siwezi nikamchezea.
Basi mimi nitakusaidia. Nipe kama siku 3 hivi. Sawa?
Nashukuru sana rafiki yangu.
Asia, hivi unajua mpaka sasa hivi siamini kilichotokea.
Kivipi?
Yaani wewe sio wa kupoa kiasi kile. Yaani wewe mimi pale nilitegemea utaanzisha mtiti wa maana. Yaani ule mpaka angeelewa show. Hivi kweli mtu kupita kweli kachukua nguo, tena nguo ya ndani kabisa. Kutembea nao mtaani anainusa kaa chizi. Na wewe kabisa umeamua kupoa.
Mapenzi Chimama.
Mapenzi gani?
Kuna mtoto wa mtu nampenda. Yaani yeye baada ya kumuona tu nguvu zote ziliniishia.
Kwa hiyo unataka kuniambia tayari ushaanza kumpenda Kuga?
Na wewe naye kwanza usinitajie huyo mtu. Ninavyomchukia. Unajua namchukia? Wewe huwezi amini. Ila kuna kijana fulani handsome boy.
Mwenye muonekano, mwenye mvuto wake. Ananichanganya sana akili yangu.
Sasa kama sio kuuga, nani huyo?
Chimami. Nampenda sana Paucho.
Paucho.
Natamani siku moja ajue hisia zangu. Natamani awe karibu yangu. Kila ninapomuona moyo wangu unaenda lesi kwa ajili yake.
Bas. Usijimalize sana. Kwa hiyo Paucho anajua kama unampenda.
Hapana. Sijawahi kumwambia hisia zangu hivi live.
Sasa unasubiri nini?
Sijapata muda kukaa naye ili kumfikishia hisia zangu kiasi gani ninavyomfeel. Lakini natamani yani iwe hivyo. Na kila nikikaa yani naona kama vile kashakuwa mume wangu, baba watoto wangu, tupo kwenye familia yetu. Unajua eh?
Sasa unachelewa nini? Unachelewa nini? Changamka binti, changamka. Wewe unioni mimi mwenzio nilivyo gwaduka gwaduka, japokuwa mimi sio vitu vyangu, lakini unaniona nilivyochangamka, nilivyochachuka chachuka. Changamka mjini hapa.
Kumbuka haya ni mapenzi.
Sasa mapenzi sisi ndio unampenda. Ukija kulegea legea utakuja kukuta mwana si wako tena, tayari kashachukuliwa.
Sawa. Nitafanya hivyo. Kuanzia sasa. Sitoweza kuficha tena hisia zangu kwake. Nitamtafuta ili nimfikishie hisia zangu. Siwezi jua ataipokea vipi, lakini moyo wangu utakuwa na furaha sana endapo nitamwambia. Tuache nayo. Aya, unatumia nini? Ila juisi kwangu hakuna. Maji, ugali utaupata.
Ya bwana wewe tena, mimi maneno yako tu tayari yashanishibisha kabisa.
Wewe tena.
Mie tena.